الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على جزيل نعمه وواسع فضله. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu juu ya wingi wa neema zake na ukubwa wa fadhila zake. Amara, ameamrisha Mwenyezi Mungu, wa aujaba ala al-abai, na akawajibisha juu ya wazazi, tarbiyata auladihim, kuwalea vizuri watoto wao, ala alkhairi walfadila, wawalee kuwapeleka kwenye kheri na mambo mazuri matukufu. Wa aujaba ala alauladi, na akawajibisha vile vile Mwenyezi Mungu juu ya hao watoto ta'ata abaihim, kuwatii wazazi wao, fil ma'rufi, Lakini wawatii pale walipoelekeza katika wema, sio kuwatii kwenye kila jambo, ni kuwatii katika pale ambapo wamewafundisha wema. Wabirrihim, na akawajibisha Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema, wal ihsani, na mazuri, ilaihim, kwa hao wazazi, fi muqabili tilka tarbia, katika kukabili malezi hayo mazuri, na wao lazima walipe kuwatendea wema wazazi wao, kama yalivyothibiti hayo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema kuwaambia watoto, wakul, nasema daima ewe mtoto hapo ulipo, kama unaye mzazi, lakini kwa hali yoyote wewe umezaliwa mzazi wako akiwa yu hai au kishaondoka duniani, daima uwe na maneno nasema rabbirhamhuma, e Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili hawa, kama rabbayani saghira, kama ambavyo walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, hana mshirika na yeye. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, ametakasika Mwenyezi Mungu na yuko juu kutokana na yale ambayo wanayasema na kuyafanya washirikina, ametukuka utukufu ulio mkubwa mno. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wake na ni mja wake. Ursila baina yaday saa, amepelekwa mjumbe huyo mbele ya saa ya kiyama kuja kwake yeye, kapelekwa bashiran, kabla ya kutokea kiyama hicho kapelekwa ni mwonyaji mwenye kutoa bishara njema kwa wale ambao watamtii na kumfuata na kumwamini. Wanadhira, na kapelekwa hali ya kuwa yeye ni mwonyaji kwa watakaokuwa wakaidi. Wadaiyan, na vile vile kapelekwa hali ya kuwa ni mlinganiaji ila Allahi, anaolingania kuwaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu. Wasirajan munira, na yeye amekuwa ni taa yenye kutoa nuru kwa yale aliyopewa na Mola wake. Laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na vile vile kaja na kitabu chenye kubainisha kila kitu waziwazi. Umebahatika sana umati huu kwamba Mola wake umati huu ni nuru, mtume wake ni nuru, na kitabu chake vile vile umati huu ni nuru. Mola wake ni nuru, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, na mtume wake ni nuru. Laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, na kitabu chake umati huu ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muamini ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na ile nuru ambayo tumeiteremsha. Rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun. Lakini kwa masikitiko makubwa, umma wenyewe kwa idadi kubwa ya wafuasi wake unaishi katika viza vikubwa, hali ya kuwa Mola ni nuru, mtume ni nuru na kitabu ni nuru, lakini umma tuko katika balaa kubwa, tunaishi katika viza vingi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa'lamu, na huku mkijua, anna salaha dhurriya, ya kwamba jambo la kutengenea kizazi, na kusudia kwa usiku huu kuupitisha muda wetu huu mfupi kuzungumzia kadhia ya tarbiyat al-auladi fi lislami, ulezi wa watoto ndani ya Uislamu. Hapa pahala hapa kwa hakika ni pahala pa kupashughulikia mno, kwa sababu Tumeelemewa na kila aina ya maadui ndani ya dini wasiotutakia mema. Walipoona Uislamu unakuja juu takriban katika miaka 80, kuanzia 80 pale kipindi kile mpaka sasa hivi, Uislamu umeonekana unapanda juu kwa kasi duniani na hasa Europe, kiasi ambacho Ulaya, Uingereza, pale mjini London makanisa yamekuwa hayaingii wafuasi, matupu. Kuona hivyo Waislamu wakataka misaada duniani kuyanunua makanisa yale, na wamekabidhiwa, wameyanunua na sasa wamegeuza imekuwa misikiti. Hilo jambo limeshtua sana duniani. Hata Ufaransa vile vile Uislamu unakwenda kwa kasi sana, kiasi ambacho kitabu chochote cha Uislamu kama utapotea duniani kukipata, basi Ufaransa utakipata, kuanzia vya Kiarabu na vya Kiingereza na vya lugha mbalimbali. Hili jambo limewashtua sana maadui wa Uislamu. Katika mikakati na mikutano yao wanayopanga, wanasema jamani, tumemwangusha yule shetani mkubwa sana duniani aliyekuwa akitikisa dunia, yani wanamkusudia Mrusi. Tumeliangusha lile giant, lakini liko giant jengine kubwa zaidi ambalo hilo litachukua muda mrefu kuliangusha na linataka mbinu nyingi. Nani huyo? Huyo ni Uislamu huyo. Huyu atatupa tabu, kwa sababu Waislamu wanayo constitution kabisa, ni katiba yao, wana kitabu maalum wanakifuata. Na tulipokitupia macho kitabu tukaona ni kitabu cha aina yake, hakuna kile ambacho kimekosekana. Hukumu za mwizi zimetajwa, hukumu za mzinifu zimetajwa, hukumu za biashara kuuza na kununua zimo humo, hukumu za kuoa na talaka zimo humo. Alimradi kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha sisi katika kitabu hichi lolote lile. Wakasema maadui hawa, hatuwezi sisi kusalimika na mambo yetu ila baada ya kuuchana msahafu huu, ila baada ya kukiangamiza kitabu hichi kisiwepo kabisa duniani. Aliinuka mtu mmoja akasogea mbele ya Kadamnasi, na mkononi mwake kuna mashaf, akakichana chana akakichana chana kitabu cha Mungu. Akaambiwa, la, hatujakusudia hivyo kuuchana msahafu hapa. Utapokwenda sisi tunataka kutoa watu wende ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa unaingia katika jamii ya Kiislamu unawachania msahafu wao, watakuachilia? Hivyo hivyo. Huu msahafu huu unataka kuchanwa kwa namna fulani ya mbinu kubwa. Tuwafanye Waislamu wasiwe na haja ya kitabu chao, ila kibaki na wino wake mweusi au mwino wowote ule, kibaki kwamba labda kinatazamwa tu, na kibaki kimehifadhiwa katika nyoyo za watu, wanaimba nyimbo. Lakini tusitoe mwanya Qur'ani ile ikafanya kazi katika dunia. Hatutoweza kwenda na system wakati watu hawa wanaishi nao vile vile ndani ya system yao. Hatuwezi kuishi kwenye system yetu within a system, hatuwezi. Tutatokwa na kila mtu. Kwa hivyo kitabu hichi kinachanwa kwa anasa. Waislamu wanapenda raha hawa, tumewasoma tumewajulia, wanapenda sana raha hawa. Kila panapo mji na nchi yenye Waislamu wengi, idadi yao kipopulation, hapo ndo zimwagwe raha nyingi zaidi za kila aina, kuanzia raha za ulevi na kuanzia raha za starehe mbalimbali za matelevision na maredio na ghasia na kila kitu. Tumwage anasa nyingi, tuhakikishe ya kwamba lile chembuko litegemewalo, maana kila umma unategemea vijana wake, unategemea vizazi. Fama amana li Musa illa dhurriya, hawakuamini kumwamini Nabii Musa isipokuwa ni dhuria, vizazi bwana, vijana ndio wenye nguvu. Kila dola yategemea kijana wake, ndio silaha yake. Am hasibita anna ashaba al-kahfi warraqimi Kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahfi. Kumbuka pale walipoelekea vijana shababi kwenye pango. Vijana wana nguvu, vijana ndo imani yao ikiingia pahala haitoki tena. Wanasema maadui wa Uislamu, tuhakikishe tumeangamiza vizazi. Hawa watu wazima hawa wachilieni mbali, naona maliza muda wao kidogo tu, na hawa ni wenye kuoneana haya, hata msiwashughulikie hawa watu wazima hawa, hata kusema haki wanaogopa hawa, na kipindi kifupi wanakwenda zao. Lakini wale wanaokuja wale tuhakikishe kwamba tumedestroy, tumechafua kila kitu, tegemeo lao tumeliangamiza. Na tunaangamiza vipi? Angalieni sasa mambo ya suala la drugs namna lilivyo, na angalieni maradhi namna yalivyoelemea Waislamu haya ya AIDS na mengineyo. Ni msiba mkubwa hapa pahala hapa na maskhara, panataka kuangaliwa na kushughulikiwa ipasavyo. Dunia nzima inapiga makelele, lakini wengine wanapiga makelele kwa stihizai, kiasi cha kuonekana tu kwa maana wao wameathirika, kiasi cha kuonekana tu kwamba wanaweka mikakati pale. Huwezi kwenda baadhi ya nchi mpaka kwanza uangaliwe HIV yako ikoje. Ni kujidai tu, kwa sababu kila lenye kusababisha uchafu huo wao ndo wanali encourage. Kwa hivyo imekuwa ni stihizai, unapiga kelele kugombeza nini, unafanya nini? Lakini walipopalenga washapapata. Waislamu wamekamata drugs, kuanzia wauzaji. Usifikiri muuzaji atakuwa ni George Best au Victor nani na nani, ni mwenyewe Muhammad Ali, ni mwenyewe Salih Uthmani, ni mwenyewe Abu Bakari, ni wenye majina ya masahaba ndio watakaingia kucheza ngoma hii, na watumiaji ni sisi na watoto wetu. Matokeo yake umma sasa hivi uko katika hatari. Iko siku kuna tishio, si mnaona nimekaa mbele yenu mwenenu, mnatega masikio kunisikiliza. Iko siku baada ya miaka 10 au 5 pengine, kuna hatari ya kukosa hata mwenetu kukaa mbele hapa akazungumza na Waislamu wenziwe. Watoto wetu wote wamezama katika brown sugar, na idadi inayotuangamiza Waislamu katika maradhi ya AIDS ni kubwa mno. Dunia nzima ya kelele, lakini sisi tutaugua kwa mengi kabisa. Kwa ufupi tu, mengine mtajaza wenyewe. Ndugu zenu kule wamea wa Mombasa, ambao ndio walioandaa mihadhara hii, walituchukua mimi na wenzangu kututembeza katika hospitali yetu ya Kiislamu pale Mombasa. Tukawa tunaangalia mafanikio, wapi tumefika na hivi na hivi. Lilikuja suala, tukamuuliza yule mkuu wa maabara, yani laboratory, hapa mnachunguza damu katika ile HIV? Akasema naam, tunachunguza. Mnachunguza wakati gani? Tunachunguza kila mgonjwa, kwa mfano akitakiwa operation, na sasa hivi ana operation mpaka kubwa pale, tunamchunguza kwanza hali ya damu yake ilivyo vyema, na vile vile tunachunguza kila anaokuja kumpa damu mgonjwa, kama mgonjwa ataka damu msaada. Je, katika kuchunguza kwenu mnakamata hapa wenye maradhi ya AIDS? Akasema naam, tunakamata. Mnakamata kwa kiwango gani? Tunakamata kwa kiwango cha watu 60 kwa mwezi mmoja, na hii ni average ya watu wawili kwa kila siku. Na hao ni nani? Hao wamesababishwa kuchunguzwa damu zao, ima watakiwa kufanyiwa operation au wamechunguzwa kwa sababu watakumpa mtu msaada wa damu. Wengine ndo hakuchunguzwa, na sio kwenda pale ndo hakuchunguzwa. Hiyo ni hospitali moja, mwezi mmoja watu 60. Hiyo ni moja tu. Paangalie tena Mombasa pale pana hospitali ngapi, kuanzia serikali na mpaka za binafsi. Na idadi kubwa ya wanaoangamia zaidi ni Waislamu. Mwenyezi Mungu alipokataza uovu wa zinaa, na hapo ndio pahala pekee inapothibitishwa AIDS inapatikana. Kule kwengine hutajwa tajwa tu, huenda ikatokezea bahati mbaya, Lakini pahala pake kwa 99% na nukta zaidi ni kwenye kitendo chenyewe. Mwenyezi Mungu alipokataza uchafu huu, mwenye kujua siri zote hakusema ya ayyuhalladhina amanu la taznu, ya kwamba msizini. Ametumia maneno la taqrabu, la taqrabu zina, wala taqrabu zina, na wala msikurubie kabisa. Yani kila kitakachosababisha watu kuingia katika uchafu huo, watu wakike mbali kabisa. Kuchanganyika wanawake na wanaume, na vile vile mtu akishaharibu akili yake kwa ulevi ndio kishakuwa mbwa tena, kishakuwa hayawani, lolote atakalifanya, si kuzini na mwingine tu, bali mpaka dada yake, mama yake, nani wake, wote. Ayuha nnasu taqullaha ta'ala wa'lamu, mcheni Mwenyezi Mungu mtukufu na mtambue, anna salaha dhurriya, jambo la kutengenea kwa kizazi, kana mahalla ihtimami al-anbiya, hapa pahala ndipo palipokuwa pakifanyiwa umuhimu na mitume wenyewe. Taifa sisi watoto wa mitume, baba zao mitume, wakishughulika mno na jamii zao, vizazi vyao, alayhimu salatu wassalamu, juu yao mitume hao rehma za Mwenyezi Mungu na amani. Lihadha, kwa ajili hiyo kuna huyu hapa Khalilullah Ibrahim, kipenzi mwandani wa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalamu, yad'u Allah. Tunamuona kila siku ya Qur'an tukisoma anamwomba Mwenyezi Mungu an yarzuqahu waladan, amruzuku mtoto, wakati huo kabla kumpata, amruzuku mtoto salihan, aliyemwema. Si kama anaomba apate mtoto tu, mtoto wenyewe awe mwema. Fayaqul, basi akawa anasema Nabii Ibrahim, rabbi habli minas salihin, e Mola wangu nipe mimi katika wale waliowema. Usinipe mtoto tu, nipe lakini minas salihina, katika waliowema. Wayakulu, na kawa anasema tena Nabii Ibrahim wakati huo kishaanza kupata mtoto sasa, anasemaje? Wajnubni wa baniya, na uniepushe mie mwenyewe na watoto wangu, an na'budu al-asnama, kuabudia masanamu. Na hapa ndo pala pa mwanzo kwa wazazi, Qur'ani imeashiria hapa kupashughulikia kumtambua Mwenyezi Mungu kwanza kabla hujaanza lolote. Hakikisha hivyo. Ukishughulika na kumpa chakula tu na kumvisha mazuri mazuri tu, na kwamba yeye awe anaonekana zaidi kwa mtaani pale kuliko wengine, hujafanya bado jambo lenye maana. Mmoja umelifanya la kustiri riziki yako, ndiyo barabara, lakini bado hujafanya hasa lenye maana. Mitume jambo kubwa waliokuwa wakilishughulikia la kwanza, maarifatullah, kumtambua Mwenyezi Mungu. Wajnubni, na uniepushe mimi, wabania, na wanangu ya Rabbi, an na'budu al-asnama, jambo la kuabudia masanamu. Akivuka mtu hapo akamtambua Mwenyezi Mungu vyema, tauhidi ikakaa kifuani vizuri, akawa na imani ya kidini kwanza, basi unaweza ukatulia mzazi, moyo wako baridi. Popote atakapokwenda mwanao, iko yako matarajio kwamba atasalimika. Lakini kama kifua kitupu, hakuna tauhidi, Mola wake hamtambui vyema, basi akihama hii Malindi tu, alikuwa na kustahi wewe tu, anakuonea haya, unamshikia bakora kila wakati, tuko msikitini kila wakati, nenda madrasa, lakini akiwa mbali ya macho yako tu, madhali hayo hayafanyi kwa imani, anafanya kwa kukuogopa wewe tu, basi kuna hatari mara moja akaingizwa katika dimbwi baya. Ndipo aliposema mshair maneno haya ya busara yafuatayo, akasema: lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'tuhu bihudaka wa mala'tu kulli minka hatta lam ad'a minni makanan khaliyan lisiwaka. Lamma alimtu, pale nilipotambua mimi, bi anna qalbi, ya kwamba huu moyo wangu farigh, una nafasi iliyo wazi, mimman siwaka, inaweza kukaliwa na yoyote asiyokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Akashika usukani akawa anaendesha moyo wangu. Tena pengine hapo alipo mjinga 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 kabisa, akautia shemere moyo wangu kama ng'ombe, akawa anaupeleka, kunywa hii nzuri sana hii, onja kidogo, vuta kidogo, na wewe umezidi mno, hebu ongeza kidogo.
Akauelekeza moyo wangu akaupeleka anapotaka yeye, kubaya sana kabisa. Nilipotambua hayo, nilikimbilia upesi, malaatuhu bihudaka, nikajaza mimi kwenye moyo wangu uongofu wako Mwenyezi Mungu, nikakimbilia katika dini upesi upesi, nikakimbilia kwa kutambua wewe, nikasoma Qur'ani, nikasoma maneno ya Mtume, upesi upesi nikaujaza uongofu wako kwenye moyo wangu. Wa malaatu kulli minka, na nikajaza kila jambo langu kutokana na amri zako Mwenyezi Mungu. Hatta lam ad'a minni, mpaka sasa ifika mahala sikubakisha kwangu mimi makanan, nafasi iliyo wazi, khalian, iko tupu, mimman siwaka, kwa ajili ya mwingine asiokuwa wewe. Hapo ndipo pahala wewe mwenyewe mzazi kwanza ujitahidi napo, halafu ndipo utapoweza kumpeleka mwanao. Ikiwa wewe mwenyewe mtupu huna kitu, tena mwanao utamuonesha nini? Hata hiyo sura yake aliyopewa huko madrasa chuoni unaweza kuitazama wewe kumkosoa, ukataka kuhakikisha tu kwamba huyu anasomeshwa barabara, anafuatilia. Unaweza angalau kumwambia hebu njoo kidogo hapa, wewe chuoni umekwenda leo? Nimekwenda. Uongo ujenda. Iko wapi juzuu yako leo? Mpo sura gani wewe? Unamwekea idadi kwamba sura hii tangia tarehe leo, unamtizama, hebu soma nikusikie. Hayo utayafanya kwa ufanisi kama na wewe vile vile unaogelea katika bahari hiyo. Lakini kama humo, utamjuaje kama kenda hakwenda? Na utajuaje kama anasoma sawa sawa? Si atakusomea alhamdu uone sawa sawa, atakusomea alhamdu na uone sawa sawa, na kumbe sio ni he na sio ha, ni alhamdu. Atakusomea sirata alladhina kwa te, sirata alladhina an'amta, atatumia hamza an'amta, wote sawa sawa, ndivyo inavyojulikana hiyo. Kumbe sivyo bwana, amekosa makhraji alhuruf. Hapa ndipo pahala mtume wa Mungu na wama adraka ma Ibrahimu, kitu gani kimekujulisha nani Ibrahimu? Ibrahimu kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka pale alipomjaribu Ibrahim Mola wake kwa maneno mengi, mtihani mwingi, mambo mengine magumu magumu. Kuna pahala pengine mpaka kumchinja mwanawe yuko tayari kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, fa atammahunna, akayatimiza yote. Kila subject aliyopelekewa yeye ana A+. Hakuna pale kaanguka akapata C akapata D, hakufeli hata mara moja. Faatammahunna, akakamilisha mitihani hiyo. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nakufanya wewe Ibrahim kwa watu wote wewe ni kiongozi. Hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mola wake, thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa, tukakufunulia maneno Muhammad, na wewe pia ufuate mwenendo na Ibrahim aliyekuwa mwongofu. Mayahudi wanataka kuvuta cheo cha Nabii Ibrahim awe Myahudi, wanagombania kwa mtu wao. Manasara vile vile na wao wamtaka Ibrahim asifikane kwamba yuko katika unasara. Mwenyezi Mungu akaingilia kati, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, hakuwa Ibrahimu Myahudi wala hakuwa Ibrahimu Mnasara, lakini Ibrahimu kana hanifan, alikuwa ni mwenye kuelekea upande wa haki. Hanifan ay mailan ila alhaq. Tena musliman, yeye ni Muislamu. Nyinyi nyote mmevumbua dini ya Myahudi, unasara, kitu gani? Yeye ni Muislamu alikuwa. Mkitaka kujinasibisha na Ibrahim kuweni Waislamu, mtakuwa kweli. Inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu, hakika wale waliokuwa bora zaidi kujinasibisha kwa Nabii Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata wakati wa zama zake Nabii Ibrahim, wa hadha an-nabiy, na huyu Mtume Muhammad na vile vile, walladhina amanu, na wale Waislamu walioamini, hao ndio waliokuwa na haki ya kujinasibisha kwamba wao wako pamoja na Ibrahim. Basi Nabii Ibrahim anaomba kwa Mola wake, e Mola wangu, wajnubni wa baniya. Habari hii tuwe makini nayo, masikio yetu yote sasa tuyasogeze pamoja, nyoyo zetu tuwe pamoja. Hapa ni pahala pa kuangalia, tuokoe taifa la Kiislamu hili, tuokoe vizazi vyetu Waislamu hawa, tunaangamia. Watu wanapiga vigeregere duniani huko, washatuweza, wametumiliki vibaya, wameshatuua. Sisemi mengi, mimi ninakotoka ninakujua kukoje, na nyie mtaangalia Malindi yenu ikoje vile vile. Wenyewe wanajiita ama kwenye Arasto sijui Wameshakuwa katika hali hiyo, yaani unatumia kitu kwa dakika nukta saba, nukta saba, 1 2 3 4 5 mpaka 7, tayari vitu vinakwenda kwenye bongo na vinapeleka maneno habari huko. Kwa nukta 7 tu kisharibika mtu. Halafu mara ya pili tena inakuja kumvunja mvunja kwenye mwili, anabaki kajikunja, hawezi kufanya kazi, hawezi hata kusema, hawezi hata kwenda mpaka apate kitu hicho. Na ikifika katawala barabara kwenye akili, sasa akili inamtuma mwanetu wa Kiislamu, inamtuma drugs, inamwambiaje? Inamwambia sasa itakubidi ufanye juhudi ya kupata pesa ili upate kitu hichi, kwani huna maisha tena. Anatoka udenda kajikunja kainamia chini, na hapo kama kupata kitu hicho atakaa hapo hapo mpaka afe, hawezi kuinuka tena hapo. Matokeo yake mtoto wetu ni kufanya by any means apate kununulia brown sugar. Kama itakuwa minzi hizo ni kumuua mtu njiani, atampiga kisu amuue. Ishakuwa si binadamu tena sasa. Kama juhudi hizo ni kuiba, na ataanza ndani ya nyumba ya wazee wake kusafisha kila kitu, kuanzia dhahabu za mama yake na ndugu zake na makoti ya baba yake na kanzu zake, angalii kitu, na mwisho mpaka sufuria iko jikoni ya chakula. Sufuria iko jikoni ya chakula, anamtegea mama yake aingie msalani chochooni kidogo tu kwa haja, anabeba mtoto sufuria ya chakula huyo anakwenda nayo huko. Hata akija mama mtu pale atakuwa kula watoto kutoka skuli na hivi na hivi, hakuna kitu. Hii ndiyo hali tuliyonayo, na haichekeshi bali inaliza. Maana ukijiona umesalimika na wako hivi sasa, basi yule wa mwenzako ndo wewe vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kama mathali aljasadi alwahid, mfano unaotakiwa kwa Waislamu katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao, watakiwa wawe kama ni kiwiliwili cha mtu mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kikishitaki katika mwili huo kiungo kimoja tu, tadaa lahu sairu ljasadi, iwe mwili mzima unadai, unashitaki, unasikitika, bisahari wal humma, kwa maumivu na machofu ya usiku kucha na homa. Ndivyo mwanadamu alivyo, si jino tu linakupa tabu. Tena ilikuwaje mpaka kufanya uwezi? Ni jino tu, mkono una mzima, kuandika hauwezi kuandika tena, jino lilikuwa na pango uandiki, wala chakula huwezi kukila tena, usingizi hauji. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Basi ukimwona mwenzako kafikwa na janga hilo, ujione kama nimefikwa mimi, maana yule mtoto wa Kiislamu yule. Wallahi tufika pahala hata kama tutaokoa na balaa lile, basi asilimia kubwa itakwenda kurejea tena, kwa sababu nje kubaya. Na inaonekana kwamba mambo yanafanywa kwa madhumuni hasa, mambo yanafanywa kwa makusudi hasa. Hata ukisikia fulani kakamatwa na drugs na hivi na hivi, basi ngojea hatua zake ziko wapi. Baada ya wiki moja utamwona nje anaranda mtu kabisa. Unaweza kusema kwamba hichi kitu kimekusudiwa kuuawa baadhi ya watu. Nabii Ibrahim katika maombi hapa ni pahala walipopachukulia umuhimu sana mpaka mitume kuhusu vizazi, lakini sisi bado hatujaona umuhimu wa kushughulika na vizazi vyetu bado. Na wallahi la kusikitisha, pengine wazazi sisi mapenzi yetu tunadhani tunawapenda watoto, tunapopewa kidogo manunguniko na baadhi ya watu, e bwana we mwangalie mwanao, gurupu alionayo si nzuri, mwanao hivi sasa amekutikana kitu kadha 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 kadha. Badala ya kufuatilia mtu akachunguza, anahamaki, mwanangu afanyi kama hivyo, mwanangu hivi na hivi, anadhani kwamba anampenda yeye. Matokeo yake anakuta tayari anapomkuta polisi, anapotolewa ndani mtoto anaambiwa sasa eleza hapa, tunakuachilia sasa sisi hapa, lakini useme ukweli tu basi. Hichi kitu kakuuzia nani, kakupa nani, na leo ya ngapi? Wewe sema kweli tu basi. Uje uone tahayuri hapo sasa. Anasema wazi wazi, kauli hainuki, uso uko chini, mzee kumtazama hawezi. Bahati mbaya na mzee yuko pale pale. Sasa mara nyingi umeambiwa, lakini Bahati mbaya, bahati mbaya. Ilikuwaje mambo hayo? Manake Ibrahim pale mtaani, manake kanaambia nionje na hivi na hivi, namna hiyo inakuwa. Wakati mwingine sisi wazazi huwa ni source, tumesababisha watoto wetu kwa kiwango kikubwa kuharibika. Kama anakwenda msikitini mtu, basi ashughuliki naona kuamsha, atawacha koromeane mabarobaro pale. Na ilhali mtume wa Mungu kaliona mwanzo hilo akatwambia, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu bisalati, kuswali, idha balaghu sab'an, wakifika umri wa miaka 7 tu toeni amri nzito nzito ndani mle, msikubali. Wadribuhum, na itabidi mwapige, idha balaghu ashran, wakifika miaka 10, piga vikwaju sasa. Tumia chochote ulicho nacho ndani cha kutia adabu, ikiwa kanda za suruali zifumue, mtandike mtu wakora mpaka aone kwamba zimemwingia barabara na huyo anatekeleza sasa. Usiwache hivi hivi. Huu ni wasia wa Mtume, lakini asiyekadhani kwa mtu ni porojo tu. Mtume wa Mungu asema hivyo, wasia mbali Mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waamur ahlaka bisalati, anamwambia Muhammadi, wala haitowezekana kwa Muhammad asiwaamrishe watu wake wa nyumbani kuswali, lakini wamekusudia wengine wafikirie, ikiwa huyu Muhammad anaambiwa hivi, kaifu mimi nitakuwaje? Waamur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wako nyumbani kuswali, wasabir alaiha, na wewe mwenyewe uwemo katika kulishughulikia hilo. Toa amri, usikubali mpaka mfanyakazi wako awe Muislamu tena awe na swali. Maana nyumba akiwemo mmoja tu aswali huwa anaikoroga, anaitia nuksi, anaivunjia baraka, anaiwekea kiza ndani mle. Sikwambii kama mna watatu, wanne, watano, wote hawaswali, nyumbani inakuwa mbaya sana. Toa amri nzito. Hii ni Qur'ani sasa. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, ukilifanya hilo, la nas'aluka rizqa, sisi hatutokuuliza wewe habari ya riziki, wapi utaipata, ufanyeje, usiogope kitu. La muhimu ni kusali wewe na kuamrisha watu nyumbani kusali. Nahnu narzukuka, sisi tutakuruzuku kwa njia za ajabu, tena za ajabu wenyewe, min haithu la tahtasibu, wale katika hali ambayo huwezi kudhania kama njia hii nitapata riziki. Nahnu narzukuk wal aqibatu littaqwa au lilmuttaqin au kama qala subhanahu wa ta'ala. Na mwisho mwema daima unawathibitikia wachaji Mungu. Mwisho mwema daima utamalizika kwa kumcha Mwenyezi Mungu, hautamalizika kwa namna anavyotaka mwenyewe mtu. Ataupata mwisho mwema kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim vile vile akawa anasema rabbi ja'alni muqima as-salah. Nasikia maneno hayo, Mola wangu nifanye mimi niwe ni mwenye kusimamisha ibada ya sala, tena si peke yangu, wa min dhurriyati, na kuomba Mwenyezi Mungu na kizazi changu kifanye kiwe kinasimamisha sala. Nabii Ibrahim hana wasiwasi kama atamwacha pale mkewe na mtoto mchanga aondoke katika mji ambao biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, na acha kizazi changu hapa kwenye jangwa hili halina hata mmea kufyonza, ile chongoma hakuna, pera kali halipo. Ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salata, nachokiomba kwako Mwenyezi Mungu watu hawa watapata salama wasimamishe salatu basi. Halafu la pili, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, zifanye nyoyo za watu kumili hapa kuelekea kwao. Na bila shaka mtu kama atakuwa ni binadamu kajienzi, kajistahi, kajihifadhi, akikamata njia Mwenyezi Mungu ya dini tu, automatically watu watampenda. Kila mja mwema atampenda, na kila mja mwema atamuona yule mwenye imani ya dini kama ni nafsi yake. Nabii Ibrahim hana hofu tena baada ya kumwacha mwanawe na mkewe katika hali kama hiyo. Basi akaomba tena vile vile, wayaqul, sasa akawa anasema huwa Ismailu, yeye na mwanawe Ismaili kishakuwa mtu mzima, inda binai lbaiti, wakati wa kujenga nyumba ya Kaaba, akawa anaomba na mwanawe, rabbana, mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tufanye sisi ni wanyenyekevu wawili upande wako, yani waislamu wawili, wa min dhurriyatina. Angalia kizazi kilivyoshughulikiwa na Ibrahimu hicho, toke hajapata mtoto mpaka kampata, mpaka kwa mtu mzima bado yumo tu kizazi. Kizazi sheti unajitahidi kulea vizuri, na huku unamuomba Mwenyezi Mungu kila ukishakuswali unaomba kuhusu kizazi chako.
Wa min dhurriyatina, na kizazi chetu vile vile kifanye ummatan muslimatan laka, ni umma ulionyenyekea, ni umma wa Kiislamu upande wako. Halafu tena wa arina manasikana, na utuonyeshe ibada zetu, maana ibada hatujui kuabudu mpaka tuonyeshe. Ila akhir alaya. Wayakulu Zakaria, tukimwacha Ibrahim na hata Nabii Zakaria vile vile anasema alayhi salatu wassalamu, Rabbi, Mola wangu. Umri mkubwa huo Zakaria, umri wake mkubwa mno wakati huo, lakini hajakata tamaa bado, anamuomba Mola wake ampate mrithi wa kurithi mwenendo mwema wa dini. Anaishi na watu wajinga makafiri, anataka mpate mrithi katika damu yake, lakini umri wake ushakuwa mkubwa. Akamuomba Mola wake, Rabbi habli, Mola wangu nipe mimi, min ladunka, kutokana na wewe nipe dhurriyatan, kizazi lakini tayyiba, kilichokuwa kizuri. Ukimwomba mtoto usiombe mtoto tu, omba awe mwema, maana utajuta baadaye. Kama ni mtoto tu utajuta. Innaka samiu duaa, hakika wewe ni mwenye kusikia maombi. Hadha ihtimamu, huu ni umuhimu waliokuwa nao min haulai anbiya, kutoka kwa mitume hawa, bishani dhurriya, katika jambo au suala zima la kuangalia kizazi. Kabla wujudiha, kabla hata ya kupata kizazi mtu anaomba hivyo. Amma baada wujudiha, ama baada ya kukipata hicho kizazi, fakanat tatadhaafu juhuduhum, juhudi zao zikawa zinaongezeka zaidi. Wayadhumu ihtimamuhum, na himma yao ya kutunza kizazi ikawa ni kubwa zaidi. Bitarbiyatiha, kukilea kizazi hicho, wataujihiha, na kukielekeza nahwa alkhairi, upande wa kheri. Wa ibadiha, na mitume ikijitahidi kukiweka mbali kizazi chao ani shari, kutokana na shari. Wa awwalu ma yansibu ihtimamuhum ila islahi aqaidi, na jambo la mwanzo kabisa lililomiminika katika hima ya manabii kwa kizazi chao ni islahi aqaida auladihim, ni kutengeneza itikadi za watoto wao kwanza. Mitume ilishughulika na itikadi kwanza. Mwanangu atakuwa na itikadi gani? Mwanangu anaabudia nini? Mwanangu yukoje na Uislamu huu? Kama qala taala, hayo kama Mwenyezi Mungu aliposema, wawassa biha, na akahusia kwa jambo la itikadi hilo. Ibrahimu kausia wanawe banihi, wa Yakubu, na Yakubu naye kausia wanawe, akawaambia ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika Mwenyezi Mungu amechagua kwa ajili yenu dini, na dini ni mfumo kamili wa maisha, kuanzia kusali mpaka kufunga mpaka kuhiji, na baadaye katika mambo ya muamalati. Huo ni mfumo kamili wa maisha uliokuwa umekamilika, hauna kasoro. Mwenyezi Mungu amekuchagulieni. Tazama maneno hayo, istafa. Aliyechagua ni nani? Sio mzee kina dukani kafanya video shopping akanunua Uislamu. Hapana. Inna Allaha astafa lakumud-dina. Nabii Yakubu anawaambia wanawe, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini, tahadharini wanangu, fala tamutunna, basi msifike kufa illa wa antum muslimun, isipokuwa nyinyi mmekuwa ni Waislamu. Mkifa katika mila nyingine isiyokuwa Uislamu, wanangu, hatutakwenda kukutana peponi, kila mmoja atakuwa na pahala pake. Na moyo wangu ni mzito kuwa mwanangu nikuone unaruka ukikaa katika jahannam na unadidimiziwa za kumi na maji ya moto. Sitoweza mwanangu mimi kuona raha, lakini sitakuwa na mamlaka mengine, so nikutazame tu hivi hivi. Ikiwa leo duniani binadamu kafanya haya mambo tulionayo, television na hivi na hivi, kitu kinafanyika huko Uholanzi, umekaa chumbani kwako na remote control unarekebisha, unauangalia mchezo wa futuboli na namna ya goli linavyoingia, namna anatolewa nje mtu kwa red card, kila kitu nakiona uko pale nyumbani chumbani. Na sio kama hiyo game imechezwa juzi, hapana, ni wakati ule ule live. Hayo Mwenyezi Mungu simstajabie kuwafanya watu wa motoni na peponi kuzungumza.